القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأفضل النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق. فأرسل المختار ختم الأنبياء ومصدر الأنوار منبع الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة. والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار. وخصت الصلاة أهل البيت من هم حماة كل قلب ميت. وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى. وصلى الله والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير.
Yassir alayna kulla asir, yassir alayna kulla asir, fataysiru al-asiri alayka yasir. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, twaingia katika Suratu Dhuha. Suratu Dhuha ni makia, iliteremka kabla ya mtume kugura kwenda Madina. Suratu Dhuha ni katika zile al-mufassal, zile sura fupi fupi zilizomo ndani ya Al-Qur'anul Karim. Suratu Dhuha ina aya 11 na mpangilio wake katika msahafu ni sura ya 93, iko katika juzuu ya 30. Suratu Dhuha ina vilma 40 na ina harufu 164. Maudhui ya Suratu Dhuha au yanayozungumziwa na Suratu Dhuha yamzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yamzungumzia Mtume shakhsia yake, na yazungumza vile vile mambo na neema alizopewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikimtaka Mtume amshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizi alizopewa na Mola wake. Lakini pia Suratul Dhuha yanayozungumziwa ndani, kwazungumziwa mtu awe mpole kwa yatima, awe mpole kwa mtu mwenye kuomba omba, watu ambao wamekosa bahati katika jamii. Huu ndio ufupisho wa Suratul Dhuha kulingamana na yale yaliyozungumziwa. Sasa tuingieni moja kwa moja katika kuisoma Suratul Dhuha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhuha, na apa na wakati wa dhuha. Wal-layli, na naapa na usiku, idha saja, zama linapofinika giza lake. Ma wadda'aka rabbuka, hakukuacha wewe Mola wako, wama qala, na wala hakukuchukia. Tusimame na hizi aya tatu ndiyo tuendelee aya nyingine katika hii Suratul Dhuha. Twaona kuwa mwanzo wa sura hii Mwenyezi Mungu ameapa wadhuha, kama tulivyosoma jana juzi, tulivyosoma watini, tukasema Mwenyezi Mungu huwapa na akitakacho katika viumbe vyake, lakini mwanadamu ni lazima akiapa aape na Mwenyezi Mungu. Haiwezekani mwanadamu na yeye kuapa na akitakacho, lakini Mwenyezi Mungu yuwaweza kuapa na akitakacho katika viumbe vyake. Na katika sura yetu ya leo Mwenyezi Mungu ameapa na wakati wa dhuha. Ni upi wakati wa dhuha? Dhuha ziko mbili. Kuna ile dhuha ya asubuhi baada ya jua kutokea kwa dakika takriban 70 na hivi wakati huo, na kuna wakati wa dhuha wakati jua limeanza kuwa kali. Wakati wa dhuha, dhuha ya kwanza tumesema ni ule wakati jua likitoka baada ya kuswali alfajiri, utakwenda kile kipindi mpaka jua litokeze. Jua likitokeza utaliacha kidogo liangatike Qadra rumhin, likipanda juu kidogo qadra rumhin, waweza ukaswali wakati huo swala ya dhuha. Ama pale jua likianza kutokeza kabla halijaangatika kiasi cha rumhin, utiwa fumo, mtu haruhusiwi kuswali. Lakini baada ya kupanda lile jua, wengine wanakadiria wanasema sijui mpaka dakika 72 sijui, likipanda likifika juu kiasi lile jua, waweza ukaswali swala ya dhuha. Lakini wakati bora zaidi wa swala ya dhuha ni ule wakati ambapo jua limeanza kuchanganya, ambapo mara nyingi ni kuanzia saa 4 saa 5 mpaka kabla ya zawali. Ni kipindi cha dhuha. Na ni kipindi hichi kuna swala huswaliwa salatu dhuha, ambayo ni rakaa 8, na ameonekana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameiswali rakaa 12, na kuna ikhtilafu katika rakaa zake. Hadithi ya Mama Aisha iliyopokewa mwenyewe amesema hakumuona Mtume katika swala ya dhuha akizidisha rakaa 8, lakini salatu dhuha huswaliwa rakaa 8 na pia huswaliwa rakaa 12. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na wakati wa dhuha, ameapa na wakati huu. Miongoni mwa hikma ni kuwa wakati wa dhuha ni wakati uliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa hikma au miongoni mwa kubarikiwa wakati wa dhuha ni kuwa hakuna swala iliyokatazwa kipindi cha dhuha. Yani kuanzia pale jua baada ya kuchomoza likipita ile kadiri ya uti wa fumo, haujazuiliwa kuswali. Waweza ukaswali mpaka ifike ule wakati ambao jua limesimama limelingana sawa sawa, ambapo mtu huwa hana kivuli wakati huo, hapo ndiyo huwezi kuswali. Lakini masaa yote baada ya hapo waruhusiwa kuswali. Sasa wanazuoni wasema miongoni mwa utukufu wa wakati wa dhuha ni kuwa waweza ukaswali kuanzia wakati huo mpaka jua likifika katika khatul istiwa. Ama likifika khatul istiwa huwezi kuswali mpaka lipinduke, na kawaida jua likianza kupinduka huwa ni wakati wa dhuhuri ushaingia. Wadhuha. Na kwa sababu ya utukufu wakati huu, hata yule mnyama anayechinjwa wakati wa Eidul Adha ameitwa udhiya. Yule mnyama anayechinjwa wakati wa ili katika Eid ya mfungo tatu, Kiarabu yuaitwa udhiya. Udhiya ni jina ambalo limetokamana na ile adhuha, kumechungwa ule wakati ambapo huyu mnyama ndiyo wakati anaochinjwa. Yule mnyama huchinjwa baada ya swala, tena ni wakati wa dhuha ndio yuwachinjwa, akaitwa udhiya kwa sababu ya wakati. Wadhuha, Mwenyezi Mungu ameapa na wakati kama huu. Na Mwenyezi Mungu akitaka kuwaangamiza watu, imma atawaangamiza usiku wamelala, au atawaangamiza wakati wa dhuha. Kila umma unaosikia wameangamizwa, ima wameangamizwa usiku au wameangamizwa wakati wa dhuha, kwa sababu usiku watu wamelala, wamepumzika. Wakati wa dhuha saa 4 4 5 5 ndio wakati ambao kila mmoja amechanganya yuwatafuta maisha, yani kila mmoja ndio yuwashughulika kutafuta maisha. Mwenyezi Mungu kama hakuwaangamiza usiku, atawaangamiza wakati huo. Na ndio katika Suratul A'raf Mwenyezi Mungu aliposema, afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun au amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Mwenyezi Mungu asema hawa watu wa vijiji tukitaka kuwaangamiza Wakati ambao kwamba wamejiaminisha, watu waona hakuna tatizo, ima tutawaangamiza usiku, wa hum naimun, hali ya kuwa wamelala, au tutawaangamiza dhuhan, wakati wa dhuha, wa hum yalabun, hali ya kuwa wao wacheza. Kila mmoja yuwapumbaa, mwenye biashara shughulika na biashara, mwenye kucheza yuwacheza. Kipindi hicho ndicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka huangamiza umma. Miongoni mwa akwali za wanazuoni katika masala ya wakati wa dhuha, Al-Imam Jaafar as-Sadiq asema wakati wa dhuha ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu alikuwa akizungumza na Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa akwali zao ni kuwa wakati wa dhuha ndio wakati wale wachawi waliokuja kujadiliana na Nabii Musa walimsujudia Mwenyezi Mungu na wakamwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wa an yuhshara nnasu dhuha. Nabii Musa alipokwenda kujadiliana na Firauni na kumfahamisha kuwa yeye ni mtume na Firauni ni mja si Mungu, Firauni aliamua kwamba atawaita wachawi wale mahodari wa pale mjini na hata kutoka maeneo ya mbali ili waje wamshinde Nabii Musa. Nabii Musa akakubali huo mjadala, lakini miongoni mwa sharti iliyowekwa katika huo mjadala, hatutaki mjadala wa usiku wala hatutaki mjadala wa kujificha. Wa an yuhshara nnasu dhuha, huu mjadala kwanza ufanyike wakati wa dhuha, majira ya saa 4, saa 5, saa 3. Huu ndio wakati ambao mjadala ufanyike na mjadala uwe wa wazi. Wa an yuhshara nnasu, watu wote wakusanywe waje wajue ni kitu gani kinachoendelea. Huu ndugu zangu ndio wakati wa dhuha, na haya ndiyo machache tuliyoyaona katika vitabu ambayo wanazuoni wameyazungumza kuhusiana na huu wakati wa dhuha. Kiapo cha kwanza cha Mwenyezi Mungu ameapa na wakati wa dhuha. Kiapo cha pili, wal-laili, na apa na usiku, idha saja. Nini maana ya saja? Kuna baadhi wamefasiri saja bimaana sakana. Kiswahili itakuwa wal-laili, na apa na usiku, idha saja, zama ukitulia. Saja yasju sujuwan bimaana sakana, kwa maana ametulia. Kuna waliofasiri saja si kwa maana ya kutulia, wamefasiri kwa maana ya kufinika. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa, Sayyiduna Abu Bakri alikuwa yuko shambani kwake, alikuwa na wake wawili pale Madina. Alikuwa ana mke na alikuwa na shamba sehemu yaitwa Sunhi, na kule pia alikuwa na mke. Ile siku aliyokufa Mtume wakati wa alfajiri, Sayyidina Abubakari usiku huo hakulala kwa mkewe yule wa Madina, ilikuwa ni siku ya kulala kule kwa ule mke wa shambani Sunhi. Alipopata habari kule shambani kuwa Mtume yasemekana amefariki, Sayyidina Abubakari alikuja. Hadithi yasema Sayyidina Abubakari alipoingia pale nyumbani kwa mama Aisha alimkuta Mtume musajja, walaili idha saja, alimkuta Mtume musajja bithaubi. Musajja maana yake amefinikwa na nguo. Kwa hivyo miongoni mwa tafsiri za saja bimaana ya kufinika, hii maana yake tutafasiri, tutasema walaili, na apa na usiku, idha saja, zama linapofinika giza lake.
Wengine wamefasiri bimaana aqbala, wengine wamefasiri bimaana adhlama, wengine wamefasiri tafsiri nyingi, lakini tafsiri zilizotangaa katika tafsiri zote ya kilima cha saja, tafsiri zilizotangaa ni hizi mbili za kwanza. Ima uifasiri wal-laili idha saja, na apa na usiku zama ukitulia, au ufasiri wal-laili idha saja, na apa na usiku zama linapofinika giza lake. Moja kati ya hizi mbili. Ama zile kina adhlama, kina aqbala, tafsiri ya kina istawa, hizi ni ibara ziko, lakini hizi mbili ndizo zilizotangaa. Wadhuha, na apa na wakati wa dhuha, wallaili, na naapa na usiku, idha saja, zama linapofinika giza lake, au idha saja, zama unapotulia. Hivi viwili ni viapo. Wadhuha ni kiapo na wallaili idha saja ni kiapo. Nani mwenye kuapa? Ni Mwenyezi Mungu. Ni kipi kinachoapiwa? Ni ma wadda'aka rabbuka wama qala. Hichi ndicho kinachoapiwa, ambapo katika lugha ya Kiarabu wale wanaosoma vitabu vya fiqh, hichi ndicho kinachoitwa almuqsamu alayhi. Aliapa ni Allah, alichokiapia ni wadhuha na wallaili. Kile ambacho kwamba iwekiapia juu yake ni ma wadda'aka, hakukuacha rabbuka, mola wako, wama qala. Ni nini maana ya waddaa katika lugha ya Kiarabu? Waddaa ina maana mbili, na kwa bahati mzuri maana zote mbili zaingiliana katika hii aya, katika tafsiri ukisoma. Waddaa ina maana ya kuaga mgeni au mtu akiwa yuwasafiri, utasema wadda'tuhu, wadda' Hurairata inna ar-rakba murtahilun wa hal tutiqu wada'an ayyuha ar-rajulu. Wadda' Hurairata, muage huyo Huraira. Mmoja katika mashairi ya zamani katika zile almuallaqatu sab'u, mmoja aliandika wadda' Hurairata kwa maana ya kuaga. Kuaga ni watu ambao waepukana kwa muda lakini baadaye lazima watakutana ikiwa umri huko. Na wanaoagana ni watu wapendanao. Umpendaye ni ile kumsindikiza aende, lakini yule unayeagana naye wakati akiondoka ni mtu ambaye wewe na yeye kati yenu kuna mahaba. Tukishika tafsiri ya waddaa kwa maana ya kuaga, tutafasiri ma waddaaka, hakukuaga wewe, rabbuka, mola wako. Tafsiri ya pili ya waddaa bimaana taraka, ameacha. Ma waddaaka rabbuka, hakukuacha wewe mola wako. Wama qala, na hakukuchukia. Katika lugha ilikuwa ikiwa tutachunga ile lugha yetu sisi ya kuzungumza, ilikuwa iwe ma waddaaka rabbuka wama qalaka, ilikuwa iwe lugha namna hiyo, ma waddaaka rabbuka wama qalaka. Lakini kwa sababu wanaoagana wapendana, imeletwa dhamiri ma waddaaka. Kwa kuwa qala ni kuchukia, haikuja kafu. Ni kama kwamba katika zile maani za ndani ni kama kwamba haikutumika kafu kwa sababu anayehutubiwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauli nyingine wanazuoni, kwa nini kafu haikuja? Ni kwamba kafu haikuja kwa sababu ya kuchunga zile ruusul aya, wadhuha wal-laili idha saja. Lau ingelikuja ma wadda'aka rabbuka wa ma qalaka, Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Hii qala ingelikosesha ule utamu wa kumalizia na wadhuha, ingekosesha utamu. Kwa hivyo ikaondoshwa ile kafu muraatan lifawasilil aya, kwa ajili ya kuchunga vikomo vya aya. Sasa ndugu zangu, kwa nini Mwenyezi Mungu amwambia Mtume hakumuacha wala hakumchukia? Kuna kauli nyingi zilizopokewa na wanazuoni katika masala haya, lakini mujmal wa kauli zote, kabla sijataja sababu, mujmal wa kauli zote, yani tukizikusanya kauli zote, ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kipindi Jibrili alichelewa kumletea wahi. Kuna kipindi Mtume Jibrili kwa hamletei wahi. Wametofautiana hichi kipindi, kuna waliosema ni siku tatu, Mtume aliketi siku tatu Jibrili hamletei wahi mpaka Mtume akaingiwa na dhiki. Kuna waliosema ni siku 12, kuna waliosema ni siku 15, kuna waliosema ni siku 25, kuna waliosema ni siku 40. Moja katika kauli hizi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliketi kipindi cha moja kati ya siku hizi Jibrili hamletei wahi, mpaka watu wa Makka wakaanza kusema laqad wadda'ahu rabbuhu wa qalahu, ashachukiwa na Mola wake na ashamuacha, Mwenyezi Mungu hana kazi naye tena. Ilikuwaje wakasema haya maneno? Hili ni swali la kwanza. Na ni sababu gani Jibrili iliyomfanya akachukua muda kutokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Makureishi pamoja na kumchukia kwao Mtume Muhammad na pamoja na kumpiga vita Mtume, lakini Qur'ani walikuwa wakiisikia tamu inaposomwa. Na fi'lan Qur'ani ni tamu, haswa ikisomwa na waelewa ile maana yake, utaionea utamu wa ajabu. Na Mtume alikuwa akisimama usiku akiswali. Wale makafiri wa Makka walikuwa wakijificha ficha, wakijibanzabanza, wakenda wakimsikiliza Mtume namna anavyoisoma Qur'an. Kumwamini hawataki, lakini ile Qur'ani ikisomwa waisikia raha, waisikia tamu. Safari moja Mtume yuwaswali nyumbani kwake na Qur'ani yake huisoma kwa sauti kidogo. Wakakutana watu watatu, Abu Jahli, Abu Sufyan, Al-Akhnas ibn Shariq, wote ni makafiri. Hawa watu watatu wakakutana pale kwenye nyumba ya Mtume dirishani, wakawa waisikiliza Qur'ani inavyosomwa, na kila mmoja yuwaisikia tamu, yuwaisikia raha Qur'ani inavyosomwa. Ilipokaribia alfajiri wakaondoka. Lakini Abu Jahli akamwambia wenzake, kwa mfano hawa mabwana watu wengine hapa Maka wakituona tumetoka kuisikiza Qur'ani ya Muhammad, hamujui itakuwa tumemfanya Muhammad aaminile kuwa ni mkweli. Wakawaambizana, wakakubaliana, angalia, si, leo ndio mwisho, hakuna tena ruhusa ya kuja kuisikiliza hii Qur'ani ya Muhammad, kwa sababu watu wasije wakatuona ikawa ni sababu ya wao kumwamini Mtume. Siku ya pili usiku Abu Jahli akaamini, maadamu tumekatazana, wenzangu hawaendi, nitakwenda peke yangu. Abu Sufiani naye akajua, kwa kuwa tumekatazana, wenzangu hawaendi, nitakwenda peke yangu. Na Al-Akhnas ibn Shariq naye akajua, kwa kuwa tumekatazana, wenzangu hawaendi, nitakwenda peke yangu.
Kila mmoja akafika kivyake vyake, akiitakidi kuwa mwenzake yuko nyumbani amelala. Kila mmoja akajibanza mahali akawa yuisikiliza Qur'ani, wakaisikiliza. Tatizo ni kuwa barabara ya kurudia mmoja, hakuna barabara nyingine. Baada ya kumaliza mtume kusoma Qur'ani, hawa mabwana wakati wakirudi wakapatana tena. Abu Jahali akauliza wenzake, jamaa vipi? Situkubaliana. Wala akamwambia tukubaliana, lakini wewe mbona unakuja hapa kuna nini? Sasa sika walaumiana wao kwa wao. Angalia, si vizuri, si vizuri, si vizuri. Haya, tusijeni tena, tusijeni. Wakakubaliana. Usiku wa pili, usiku wa tatu, kila mmoja akajua maadamu tumekatazana kihakika, mwenzangu haendi. Yani Qur'ani wasikia tamu, lakini waona uzito kumwamini mtume. Usiku wa tatu wakaenda tena, lakini kila mmoja akaenda kivyake vyake. Wakati wa kurudi watu wakafumaniana tena. Abu Jahali akamwambia wenzake, sasa tuwapeni na masanamu, tuwapeni. Kila mmoja na apa kwa Lata na Uzza, mimi sitakuja tena hapa. Yule mwingine na apa. Imbidi watu waapishane, kwa sababu bila ya kuapishana wataisikiliza Qur'ani tu. Kulipopambazuka, Al-Akhnas ibn Shariq akamfuata Abu Jahali nyumbani. Abu Jahali ni katika Bani Makhzumi na Mtume ni katika Quraish, na Bani Makhzumi na Makureishi ni katika makabila matukufu ambayo yalikuwa yakishindana katika mambo ya utukufu. Al-Akhnas ibn Shariq yeye alikuwa ni halifu Bani Zuhra. Akamuuliza Abu Jahali, akamwambia, angalia hapa tuko mimi na wewe tu na tuko nyumbani kwako, hakuna mtu wa tatu. Huyu Muhammad wamuona ni mkweli au ni mipango? Abu Jahali akamwambia, sikiliza, huyu jamaa ni mtumi kweli. Akamwambia hakuna shaka. Akamwambia hakuna shaka kwamba ni mtumi, ni mtumi. Akamwambia mbona hutaki kumwamini? Kisha akamwambia, na yale tunayokwenda kuyasikiliza yale usiku, mengine twayaelewa, mengine hatuyaelewi, yale maneno ni kweli. Al-Akhnas ibn Shariq akamuuliza, mbona tusimwamini? Akamwambia, sisi tumwamini yeye, sisi Bani Makhzum na hawa Makureishi tulikuwa tukishindana. Makureishi wakijenga nyumba ya kuwapokea wageni, na sisi Bani Makhzumi twajenga nyumba ya kuwapokea wageni. Kwa hivyo huwa tuko sawa sawa katika utukufu. Makureishi wakipika chakula wakiwalisha wale mahujaji, na sisi siku ya pili tutapika tutawalisha mahujaji, itakuwa tumelingana katika utukufu. Makureish wakiwapa watu maji ya kunwa, wale mahujaji wakiwapa maji ya kunwa, na sisi siku ya pili twachukua maji mengi kuliko yao, twawapa mahujaji, twalingana. Lakini wakati twashindana na kila mara tutoka sawa sawa, ghafla antokea mtu kwao asema yeye ni mtume. Huku kwetu hakuna mpaka sasa aliyejitangaza kuwa ni mtume. Sasa tukikubali kuwa Muhammad ni mtume, itakuwa wantutoka katika utukufu, na hilo haliwezekani. Tutashindana nao, hakuna ruhusa ya wao kututoka katika utukufu. Al-Akhnas akamwambia ikiwa ni hivyo ni sawa. Akaondoka huyo akaangalia shughuli zake. Sasa hadithi yasema katika hawa masiku waliokuwa wakienda kumsikiliza Mtume Muhammad, ndipo walitambua kuwa Jibrili hashuki kwa bwana mtume, ana muda hamshukii mtume. Na ndipo wakaanza kutangaza katika mji wa Makka, wakasema laqad wadda'ahu rabbuhu wa qalahu, Mola wake ashamwacha na Mola wake ashamchukia. Kuna kauli inayosema walioyasema haya maneno ni mmoja kati ya wanawake wawili, ni Al-Aurau bintu Harbin ambaye ni dadake Abu Sufyan, na riwaya nyingine yasema ni mke wa Abu Lahab Ummu Jamil, ndio walioyatangaza maneno haya, Hamalatul Hatab. Namna itakavyokuwa. Lakini kuna kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujiliwa na Jibrili kumpa wahi. Kuna kauli yasema kipindi hichi Ni kwa sababu Mtume alikuwa ni mgonjwa, ndio maana Jibrili hakumletea wahi. Kuna kauli yasema Mtume sallallahu alayhi wasallam pale nyumbani kwake alikuwa na kijakazi aitwa Khawla. Mtume akamuuliza Khawla, mbona nina muda mrefu Jibrili hashuki, haniletei wahi, kuna nini hapa nyumbani? Khawla akamwambia Mtume, sijui, lakini ngoja niisafishe nyumba, labda nyumba ni chafu. Khawla wakati akiisafisha nyumba, akiingia kule mvunguni akakuta aljarwu. Aljarwu ni mtoto wa mbwa. Akakuta kumbe nyumbani kwa Mtume kuliingia kitoto cha mbwa kikafariki kule mvunguni na watu hawakutambua. Khawla akakitoa kile kijimbwa kimaiti. Baada ya kukitoa tu, Jibrili akamjilia Mtume na wahi. Baada ya kumletea wahi, Mtume akamwambia Jibrili, mbona umechelewa siku nyingi? Umekaa siku nyingi huji mpaka nilikuwa nakutamani. Jibrili akamwambia, na mimi nilikuwa nakutamani zaidi Muhammad. Mtume atamaniwa na malaika. Mtume akamwambia Jibrili, nilikuwa nikikutamani uje. Jibrili akamwambia, mimi nilikuwa nikikutamani zaidi. Mbona ulikuwa hauji? Akamwambia, kwa sababu innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalbun au suratun, kwa sababu sisi malaika hatuingii nyumba ambayo ndani kuna mbwa au ndani kuna zile tamathil. Tamathili, mtu anatengeneza kisanamu chake ndani ya nyumba akichonga chonga. Nyumba kama ina mbwa na kama ina tamathil, malaika hawaingii. Au sura, si hizi picha zetu hizi. Tumeyazungumza masala haya wakati wa nyuma. Hizi picha tunazopiga za simu, za kamera, hichi ni kivuli. Hichi kwa kauli ya wanazuoni wengi ni kivuli tu cha picha, cha sura ya mtu, sio ile ambayo imekatazwa. Ile iliyokatazwa ni kama ukitembea kule mji wa kale kule Fort Jesus kwa chini vile, wangalia yale maduka ambayo ndani kuna vinyago ambavyo watalii hununua. Ukifika utaona Masai amechongwa shika mkuki. Zile ndizo ambazo kwamba zikiwekwa ndani ya nyumba malaika hawaingii. Innal malaikata la tadkhulu baitan fihi suratun au kalbun. Hizi zote ndugu zangu, yawezekana ikawa ni sababu, na hizi zote ambazo kwamba twazitaja zimetajwa na wanazuoni ridwanullahi alaihim katika vitabu, wakielezea sababu kwa nini Jibrili alichukua muda hamjilii mtume na wahyi mpaka ndani ya Maka kukaanza kuzungumzwa ya kuwa laqad wadda'ahu rabbuhu wa qalahu. Tumalizie sababu ya mwisho, twende mbele katika masala haya. Sababu ya mwisho iliyotajwa na wanazuoni kwamba huenda ndiyo iliyopelekea Jibrili kuchelewa kuleta wahi ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alijiliwa na Makureishi. Makureishi walipojiona kuwa wameshindwa kumkabili Mtume na wakaukuta Uislamu wazidi kupanuka, watu wazidi kuingia katika Uislamu, Makureishi waliambiana, hatuwezi kumshinda Muhammad, ni mpaka twende kwa Mayahudi, kwa sababu Mayahudi ni ahlul kitab. Na kipindi hicho Mayahudi wako Madina. Kukatumwa watu wawili, akatumwa Uqbatu ibn Abi Mu'ayt na An-Nadhr ibn al-Harith. Wakatumwa hawa watu wawili waende Madina kuwauliza Mayahudi, huyu Muhammadi tufanyeje mpaka tujue kuwa ni mtumi kweli au si mtumi? Hawa mabwana wawili wakaelekea mpaka Madina, wakawakusanya Mayahudi wale wanazuoni, wakawauliza sababu kwa nini mtume dini yake yapanuka, je ni mkweli ni mrongo? Wale Mayahudi wakawaambia hawa wawili, mukitaka kujua Muhammad ni mkweli au ni mrongo, nendeni mukamuulize maswali matatu. Nendeni mukamuulize kuhusu vijana Waliotoka mijini kwao zama nyingi, wakenda mahali wakalala miaka mingi, kisha wakafufuka wakafa tena mahali hapo hapo hao vijana. Hivi swali la kwanza, mwambieni awaeleza vijana ni vijana gani? Swali la pili, muulizeni awaeleze kuhusu mtu aliyeitembea hii ardhi mashariki na magharibi, ameitembea ardhi yote, huyo mtu ni nani? Kisha mwambieni awaeleze roho ni nini. Akiwajibu haya maswali matatu mujue ni mtume, asipowajibu mujue ni kanjanja, huyo ni mtu hana lolote, ni kujibandika tu. Wale mabwana wakaja mpaka Maka, wakajiona ya kwamba wamepata hoja kubwa ya kumshika Mtume Muhammad. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tujibu haya maswali matatu. Wakamuuliza yote matatu. Mtume akawaambia kesho nitawajibu. Alichokisahau Mtume hakuambia insha Allah, aliwaambia kesho njooni nitawajibu. Na Mtume wakati akiwaambia haya maneno alikuwa hana majibu. Mtume hawajui hao vijana ni kina nani. Mtume hajui huyo aliyezunguka ardhi yote ni nani. Mtume hajui roho ni nini. Lakini Mtume aliwaambia njooni kesho. Mtume alikuwa ana matarajio kuwa kabla ya kesho Jibrili atakuja atampa majibu. Siku ya pili mabwana wakaja, haya tumekuja tupe jibu letu. Jibrili hajakuja. Mtume akamwambia njooni kesho. Wale mabwana wakenda, wakaja siku nyingine, haya unatuambia tuje leo, mvipi? Jibrili hajakuja. Mtume akamwambia njooni kesho. Sasa wale mabwana kila wakija Mtume huambia njooni kesho. Hii kesho kesho kesho, mpaka zikafika siku 15. Kesho bado yaendelea, hii kesho haifiki. Wale watu ambao imani zao, wale walioamini lakini imani zao ni dhaifu, wakaanza kushawishiwa na wale Makureshi, mwaona mtume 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 mtume. Maswali matatu yashamshinda. Laqad wadda'ahu rabbuhu wa qalahu, yakaanza kutangazwa haya maneno kuwa Mwenyezi Mungu amemchukia, Mwenyezi Mungu hampendi tena, Mwenyezi Mungu ashamuacha, hivi kutaletwa mtume mwingine. Wakati akizungumzwa haya maneno, baada ya siku 15 Jibrili akateremka na Suratul Kahfi, akajibiwa mtume majibu yote matatu. Ashabul Kahfi ni kina nani? Akaambiwa mtume aliyezunguka ardhi yote ni Dhulqarnaini. Ilipofika masala ya roho, Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, amwambie mtume, wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Mambo ya roho siwaelezi, roho ni mambo ya Mungu hayo. Haya mengine nitawaambia, lakini mambo ya roho haya hayawahusu. Haya inma min wayasalunaka anir ruh qul wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Na ukisema jambo Muhammad, sema insha Allah. Walipokuja kukuuliza hawa ungeliwaambia insha Allah kesho nitawajibu. Ama wewe kuambia kuwa njooni kesho nitawapa majibu, haukufanya sawa. Ungeliwaambia kesho insha Allah mkija mtapata majibu yenu. Na ndipo wanaposema wanazuoni, na ndipo ikateremka wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Hizi zote ndugu zangu ni akwali zimo katika vitabu vya tafsiri zikieleza kwa nini Mwenyezi Mungu, kwa nini Jibrili alichelewa kumletea wahi bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo waweza ukaondoka na kauli hii na waweza ukaondoka na kauli nyingine. Mwenyezi Mungu asema, twende mbele aya nyingine. Mwenyezi Mungu asema walal akhiratu, na wallahi mwisho, khairun laka, ni bora zaidi kwako, minal ula, kuliko mwanzo. Walal akhiratu, na wallahi mwisho, khairun laka, ni bora zaidi kwako, minal ula, kuliko mwanzo. Walal akhiratu, lamu iliyoko hapa ni lamu ya kiapo. Mwenyezi Mungu amwapia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakayokutana nayo akhera, ambayo ndiyo mwisho hiyo, ni mazuri zaidi na ni matukufu zaidi na ni bora zaidi kuliko yale aliyopatana nayo na aliyopewa hapa duniani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtumi ila anavipoa amepewa na Mwenyezi Mungu. Hafawa ni kutukuza, hafawa ni kushashia, hafawa ni ukarimu. Kila mtume alipewa hafawa na Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim alisemaje? Alisema kumwambia babake kwamba mimi nitakuletea istighfari, nitakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kisha akamwambia innahu kana bi hafiya, Mwenyezi Mungu kwangu mimi ni karimu. Kwa hivyo ukarimu wa Mwenyezi Mungu kila mtume alikuwa nao, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwake ulikuwa ni mkubwa zaidi kuliko ukarimu waliopewa mitume wote waliotangulia. Na katika maajabu, ukarimu alioanza nao mtume mwanzo na mpaka yuwafa, ukarimu wake ulikuwa waongezeka. Yani ukarimu aliopewa na Mwenyezi Mungu kila siku zikenda mbele, ukarimu ulikuwa waongezeka. Na tukifika siku ya Kiyama, ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwa mtume utakuwa ni maradufu, ni mara mbili, ni mara tatu ya ukarimu wa mtume aliyopewa na Mwenyezi Mungu hapa duniani. Hafawa. Na ndiyo Ibn Abbas katika kuifasiri hii aya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarla, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umma wako tutawafungulia maisha kipindi ambacho uko hai, lakini baada ya kuondoka kwako tutawafungulia zaidi maisha yao. Mtume akafurahi, akaambiwa al akhiratu khairul laka, yani hivi sasa unavyoona mambo ni mazuri, lakini baadaye mambo yatakuwa mazuri zaidi kuliko hivi unavyoona sasa. Sasa mtume amepewa hapa duniani mambo mengi amepewa, lakini siku ya kiyama mtume miongoni mwa atakayopewa atapewa haudh. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Mtume atapewa birika. Tumelizungumza wakati tukifasiri suratul Kauthar. Mtume atapewa birika siku ya kiyama, birika ambalo siku ya kiyama sote tukitoka ndani ya makaburi sote tutakuwa na hali tatu. Sote, hakuna ambaye itakuwa hiyo hali hana. Tukifufuliwa siku ya kiyama, hali ya kwanza, sote tutakuwa hatuna viatu. Hali ya pili, sote tutakuwa uchi, hakuna aliyevaa nguo. Mpaka mitumi, naam, mpaka mitumi pia wakifufuliwa watakuwa uchi. Na mtu wa kwanza atakayeletewa nguo avae na malaika Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Baada ya watu kufufuliwa uchi, mtu wa kwanza ambaye malaika wakichukua nguo watampelekea jifunge hii, itakuwa ni Nabii Ibrahim. Huwa awwalu man yuksa yawm alqiyama. Mama Aisha alimuuliza Mtume, Waume kwa wake sote tuko uchi. Mtume akamwambia naam. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, tutakuwa tukiangaliana. Watu wengine itakuwa macho yao yambadukia watu wengine waangalie, kalama huyu jamaa alikuwa ni hivi. Mtume akamwambia Mama Aisha, al-amru ashaddu min dhalik. Siku watu wakifufuliwa hakuna time ya kumwangalia mwenzako. Kila mtu akifufuliwa ana mambo tele. Yule ulimuibia, yule ulimdhulumu, yule ulizini naye, yule ulimtukana, yule ulimsengenya. Sasa wewe fikiria una time ya kuangalia tupo ya mtu wakati wewe mwenyewe una mambo hata hujui, ya Rabbi nitaokoka. Mtume akamwambia al-amru ashaddu min dhalika, siku hiyo mambo yatakavyokuweko hakuna atakayekuwa na time ya kumwangalia mwenzake, kila mtu ni ya Rabbi nafsi. Hii ni hali ya pili. Hali ya tatu, tutatoka kwenye makaburi, kila mmoja ana kiu, kila mmoja atafuta maji ya kunwa. Hizi ni hali tatu. Sote tutakaofufuliwa tutakuwa pamoja katika hali hizi. Siku ya Kiyama tumeizungumza wakati wa nyuma. Siku ya Kiyama si siku mbili, yaumul qiyama. Lakini hiyo siku yenyewe ni ndefu, haina masaa 12, ndefu, yaitwa siku moja tu. Hiyo siku moja hiyo inayoitwa yaumul qiyama, kwa maisha yetu ya leo sisi, hii miaka tunayoishi ni kama takriban miaka 1000 kwa wakati, lakini ni siku moja, yaumun wahid. Sasa kila mmoja kiu atakachotoka nacho kaburini yategemeana na madhambi aliyokuwa nayo. Kuna watu watatoka makaburini wana kiu mpaka watu mtu antoa ulimi tutafuta maji na hakuna maji, kwa sababu lina madhambi tele. Kila dhambi muulize yeye anyafanya. Mwenyezi Mungu atusalimishe inshallah. Kuna watu watatoka kiu chao ni kiasi, kuna watu watatoka kiu yao ni kidogo, lakini watu wametoka na kiu. Kisha ongezea ya kwamba siku hiyo yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, ongezea ya kwamba jua siku hiyo halitokuwa na umbali huu tunaouona, jua itakuwa limeletwa karibu. Mumetoka na kiu, jua limeletwa karibu, ardhi imebadilishwa, kila mmoja yuamiminika jasho. Wewe fikiria itakuwa ni dhiki kiasi gani siku hiyo. Salama itakuwa nini? Salama ni kwamba kila mtumi atapewa birika la maji, awape watu wake maji yale wanwe. Kila mtume atakuwa na birika, lakini mitume wote vibirika vyao vitakuwa vidogo vidogo, kila mtume, ila Mtume Muhammad, kwa sababu walal akhiratu khairun laka min alula, birika lake litakuwa kubwa. Hilo birika, yale makopo ya kunywa maji, yale makopo, Mtume asema ni adadu nujumi sama, ni idadi ya nyota. Nyota ni ngapi? Nyingi. Kwa hiyo makopo ni mengi. Hilo birika Mtume alipolizungumza asema upana wake, urefu wake, Mtume asema ni kama kuanzia Maka mpaka Busra huko, manake ni birika kubwa sana. Sasa watu kitakachowaokoa ni upate bahati unwe katika hili birika la Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu inshallah na sisi asitunyime baraka hiyo ya kunwa katika birika la Mtume, kwa sababu kuna watu watafukuzwa siku hiyo. Kuna watu watakaokuja katika birika la Mtume kunwa maji, malaika atawafukuza, wataambia ondokeni, ondokeni, hakuna ruhusa ya kunwa. Ukisoma katika tadhkira ya Imam al-Qurtubi asema katika hilo birika la Mtume lina pembe nne. Asema kipembe cha kwanza Saidina Abubakar ansimama, akikuona wewe si katika watu wa Mtume ya kutimua mbio. Upande wa pili, kipembe cha pili Saidina Umar amesimama. Kipembe cha tatu Saidina Ali ansimama. Kipembe cha nne, haya siyasemi mimi, katika tadhkira ya Imam al-Qurtubi wakati walizungumza birika la Mtume. Kipembe chingine Saidina Ali amesimama. Kwa hivyo katika kila upande wewe ukija kunwa maji, wakikuona si katika watu wa Mtume utafukuzwa tu. Naam.
Utafukuzwa tu. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarla. Katika mambo atakayopewa mtumi ambayo hajapewa duniani ni hiyo ash-shafa'atul uzma. Na haya ninayoyazungumza wanazuoni katika kuifasiri wala sawfa yu'tika rabbuka fatarla ndio walioyataja. Yani wala ile wala sio wala sawfa ile wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Katika kuifasiri hili ni katika walioifasiri kusema yanayokuja baadaye ya mtumi ni bora zaidi kuliko aliyopewa hapa duniani. Wametaja ash-shafa'a, wametaja al-hawdh, kwamba mtumi sallallahu alayhi wasallam atapewa ash-shafa'atul uzma. Ash-shafa'atul uzma ni ile tunayoieleza siku ya kiyama, watu wakisha kutoka makaburini, Mwenyezi Mungu atatuacha tu. Tukitoka makaburini hivi namna tulivyozungumza, kiu tuputupu, hakuna viatu, jua linakuja karibu, ardhi ya choma, Mwenyezi Mungu atatuacha tu kwenye uwanja mmoja hivi, sote tumetapakaa, binadamu, majini, wanyama, ndege, sote tunatapakaa. Mwenyezi Mungu atakuwa tuangalia tu kwa miaka 40 ya duniani. Mwenyezi Mungu atuangalia tu. Katika miaka hii Mwenyezi Mungu hana shughuli na sisi. Mwenyezi Mungu atakuwa akituangalia kisha akituuliza, limanil mulku al-yawma, leo falme wa nani? Sote tutasikia sauti, lakini kila mmoja anja hofu, hakuna atakayejibu, kila mmoja kimya. Mwenyezi Mungu atatuangalia, akituona hatujibu atajibu mwenyewe, lillahi alwahid alqahar, falme leo wangu. Watu wataketi mpaka ikifika idadi ya miaka 40 kwa wakati wetu, watu wataambiana, jamaa inzidi hii sasa, joto hili na kiu hichi, jamaa mambo yanzidi sasa, twendeni kwa mitumi tukatake kushufaiwa. Kwanza wamwende Nabii Adam, wewe ndiye kiumbe cha kwanza uliyeumbwa, malaika walikusujudia, Mwenyezi Mungu alikufundisha. Angalia hali tuliyoko wakati sisi tuko katika dhikizo. Unafikiri mitumi na watakuwa wanasimama? Mitume wako kwengine huko. Mitume kuna sehemu wamewekewa vivuli, wamewekewa viti, wenyewe wapumzika, watu angalia sisi tu. Watamwenda Nabii Adam, Nabii Adam awaambie, jamani, mimi simwajua kandi kula tunda. Tunajua. Simwajua kwa Mwenyezi Mungu alikasirika mpaka niteremsha ardhini. Mimi nina uso gani kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu leo haya mambo yafanye takhfifu? Mimi siwezi. Mimi mwenyewe ingawa niko kwenye kivuli lakini najiogopea hapa. Sijui kutakuwaje. Nendeni kwa Nuh. Haya, sote twende kwa Nabii Nuh. Nabii Nuh atusikilize. Nabii Nuh aseme, jamani kweli, lakini mimi mwenyewe hapa nilipo sijui kutakuwaje. Simwajua kuwa watu wangu waliponiudhi ilibidi niwaapize. Kawaapiza watu wote wakaangamizwa. Haya, maana mimi siwezi, nendeni kwa Ibrahimu. Ibrahimu labda watu watoke ende kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahimu aseme, Allah, mimi mwenyewe hali yangu sijui, mimi siwezi kuwashufaia. Mimi nilizungumza urongo mara tatu, huenda Mwenyezi Mungu leo akaniadhibu kwa sababu huo urongo. Nendeni kwa Musa. Watu waelekee kwa Nabii Musa. Nabii Musa aambie, jamaa, mimi niliua haswa, niliua mtu, sijui kama leo nitaulizwa mambo ya kuua, sitaulizwa. Nendeni kwa Isa. Watu wakifika kwa Nabii Isa, Nabii Isa aseme, jamaa, mimi siwezi. Mimi niliyopandishwa mbinguni, kuna watu ardhini walitangaza kuwa mimi na mamangu miungu, wakaanza kuniabudu. Sijui Mwenyezi Mungu leo ataniadhibu kwa sababu ya kwamba watu walinifanya ni Mungu au itakuwaje? Awaambie nendeni kwa Mtume Muhammad. Watu wakifika kwa Mtume, Mtume baada ya watu kumueleza na kulia, Mtume aseme ana laha, hiyo yangu. Nyinyi mwazunguka zunguka huko kwa Adam, kwa nani? Hii yangu, mimi ndiye mwenyewe. Kwa hiyo ngojea muje hapa. Mtume asema nitaondoka niende mpaka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Nikifika nitasujudu. Nikisujudu, Mtume asema nitamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo sizijui hivi sasa. Lakini siku hiyo Mwenyezi Mungu atanifungulia nimsifu Mwenyezi Mungu na sifa ambazo hajawahi kusifiwa nazo.
Aliyakuwa nimesujudu. Mwenyezi Mungu ataniambia, Muhammad, inua kichwa, tosha. Kisha Mwenyezi Mungu ananiambia, watakaje? Nimwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ummati ummati, ya Rabbi umma wangu, umma wangu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amwambie hisabu bado, lakini kwa sababu wewe umekuja, basi katika wale umma wako kuna watu 70,000, nenda ukachukue uwaingize peponi. Ndio kundi la kwanza kuingia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Mashallah, naona hii hadithi imetusisimua kiasi. Mwenyezi Mungu inshallah hatotunyima shafaa ya mtume pamoja na madhambi yetu. Ki Mwenyezi Mungu nisa atupokee inshallah kwa ukarimu wake. Watu 70,000 waingie peponi, hao ndio wale wataingia peponi bighairi hisab. Na hii ndio ile ash-shafa'atul uzma. Baada ya hawa 70,000 kuingia peponi, ndipo Mwenyezi Mungu aanze kuhisabu watu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walal akhiratu khairul laka min al-ula, yale aliyopewa hapa duniani kweli yalikuwa ni mazuri, yalikuwa ni matukufu, lakini atakayopewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mbeleni katika akhira ni mabora zaidi na ni matukufu zaidi. Na hapa ndugu zangu, na yakumbuka maneno ya al-Imam Taqiyuddin As-Subki. Haya maneno yameandikwa na al-Imam As-Suyuti katika Al-Khasa'is al-Kubra na katika Al-Khasa'is as-Sughra. Imam Suyuti ameandika na amesema ameyatoa kwa Taqiyuddin As-Subki. Katika Mashafiia tuna Tajuddin As-Subki na tuna Taqiyuddin As-Subki, mtu na babake. Asema hakuna fadhila yoyote, ubora wowote, jambo zuri lolote aliyopewa mtume yoyote ila Mtume Muhammad amepewa mara mbili yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lolote utakalosema amepewa mtume fulani, basi ujue mtume amepewa mara mbili yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walal akhiratu, na wallahi akhira, khairul laka, ni bora zaidi kwako wewe, minal ula, kuliko mwanzo. Insha Allah ndugu zangu, tutapenda tusimame katika hizi aya nne. Mwenyezi Mungu akituafikia siku ya Jumamosi tutakuja kuanza kufasiri wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Na hapa kuna mambo mbali ambayo Mtume alayhi salatu wassalam kwamba atapewa mpaka mtume aridhike. Ni kipi ambacho mtume atapewa mpaka aridhike? Tutakuja kuyasoma na tuimalize sura katika siku kama hiyo. Tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa haya tuliyozungumza, atupe baraka za Qur'ani, atupe utamu wa kuisoma Qur'ani, atupe utamu wa kuisikia Qur'ani, na atujalie tunapoisoma Qur'ani na sisi tuielewe maana yake, tuwe minalladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.